Tukisalia kwenye hilo, viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja kaunti ya Kilifi wameapa kuongoza maandamano katika kaunti hiyo siku ya Jumatano ili kulalamikia gharama ya juu ya maisha inayoendelea kuwahangaisha wananchi. Wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la Kilifi Ibrahim Matumbo, viongozi hao wametoa onyo kali kwa kitengo cha polisi kutotatiza maandamano hayo, wakisema ni haki yao ya kikatiba. Aidha, viongozi hao wamekemea vikali katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala, wakisema vitisho vya kumkamata kinara wa Azimio Raila Odinga vinachochea ghasia na huenda taifa likatumbukia kwenye vita.
Kwa hivyo tumepanga mikakati ya kwamba tutakuwa na mkutano Jumatano kushirikiana na Azimio na muungo wa Baba. Kwa hivyo mkutano utakuwa Nairobi, sisi hapa Kilifi tumekuwa kwa pamoja na tumesema tutakuwa na mkutano Jumatano. Tunatuma timu kwenda kuwaelezea polisi, vyombo vya usalama ya kwamba tunakuwa na mkutano wa amani.
Na sisi Mwenyezi Mungu akipenda, Jumatano, kama vile ni amri ya Baba Raila Amolo Odinga, amesema kila mahali watu waweke mikutano waweze kuzungumza masuala ya hali ya maisha ilivyopanda juu. Pia sisi watu wa Kilifi County tutafanya hivyo hivyo, kwa sababu ni haki yetu sisi ya kikatiba kuweza kuzungumza na kuweza kushare ideas ya yale mambo ambayo sisi yanatukumba kama wananchi wa Kenya.
Kenya ni ya kila Mkenya anayeishi ndani ya Kenya. Kwa hiyo tusifanyiane madharau kusema wale ambao hawakupiga pande ile si wa Kenya, unawaambia nyinyi mko na kampuni. Hakuna kampuni ndani ya Kenya inayoitwa Kenya isipokuwa Kenya yenyewe kama nchi, na kila mmoja ana haki ya kuwa hapa. Mimi nataka kumwambia Deputy President, please, you must understand the constitution. You must also seek advice. If you cannot seek advice, then you are not worth the position of a deputy president. Yes.
Wakati huo huo, baadhi ya vijana kaunti ya Turkana wamekashifu vikali maandamano ya Sabasaba yaliyofanyika katika